Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Bado tuko hapa Benjamin William Mkapa, lakini nje ya uwanja kabisa wa Benjamin Mkapa, sehemu ambapo watu wanakusanyika kwa ajili ya kujiandaa kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa kwa maana ya ndani kwenda kutazama yale ambayo yanatokea katika siku hii ya Simba Day. Niko na MNANDY, shabiki wa Simba Sports, ambaye niko naye hapa, anamuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na hii. Hamasa ni kubwa sana, watu ni wengi sana. Hii inaashiria nini kuelekea katika msimu mpya kwa upande wa Simba?
Maana yake ni ubaya ubwela season 2. Season 1 imeshapita, hii ni ubaya ubwela season 2. Ndio maana yake unaona saizi watu wamefurika. Hii ni part 2, part 1 imeshapita. Lazima ionyeshe ukubwa wake. Haiwezi season number 1 ikashindana na season number 2. Lazima iwe na tofauti. Kwa hiyo ndio hicho unachokiona sasa hapa kama saa 12 jioni. Watu walipojaa kwa barabara zote zimefungwa. Kwa uwanja najiuliza hao watu wataenda kukaa wapi? Na saizi bado mapema, watu bado wanakuja. Eti tunaenda kuwaweka wapi? Watufungulie mageti uwanja wa Uhuru mapema. Mapema tufungue screen hapa. Leo tunajaza vyote. Sawa, tunajaza hivi tukimaliza tunatoka tutaenda Mwembe Makundi. Tulikuangalia mechi ya finali zile Marekani. Hapa toshi hapa. Hii ni hatari. Hii ndio maana halisi watu wamegombania jezi mpaka asubuhi. Sio unanunua jezi afu uwanjani hauji. Tumenunua jezi na uwanjani tumejaa. Mapema. Nawapongeza sana wana Simba. Mmejitoa. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Na ndio maana nimekuja na ujumbe huu hapa. Umoja wetu ndio mafanikio yetu. Bila umoja haya usingeyaona hapa. Kwa hiyo naamini wana Simba bado wana imani na timu yao, pamoja kuna shaka za hapa na pale, lakini naamini msimu huu 25 26 hizi rafsha zote zitaenda kuondoka bila shaka. Naamini hilo.
Kuna watu wa upande wa pili kwa maana Young Africans, wao leo wapo kwenye dua kwa ajili ya kujiombea kuelekea katika msimu mpya wa ligi kwa maana NBC Premier League.
Wacha endelee na dua, lakini sisi binafsi dua letu tumeshamaliza siku mbili zilizopita, na kila siku tunatoa misaada kwa watoto yatima, tumeshachangia damu, tumeshafanya kila kitu ambacho kinachohusiana na bonanza letu la Simba Day, kama sikukuu yetu, siku ya mtoto, siku ya kuzaliwa. Leo tutakuja kuona player wetu, lakini tumekuja na mtoko wetu. Huwezi kuvaa nguo ya sikukuu kabla sikukuu kufika. Kwa sikukuu imefika, tumekuja na viwalo vyetu mapema sana, tunakuja kuona maplayer wetu. Mimi naamini leo tunakata siri kuelekea msimu wa 25 26.
Nafikiri mchezaji gani hasa ambaye pengine wewe amekushawishi zaidi kwamba leo lazima niende uwanjani, au ambaye una matumaini naye makubwa kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa maana NBC Premier League?
Mimi wachezaji wangu wote na imani nao ambaye walikuwepo msimu uliopita, lakini na hao wapya wote. Amesajili kocha, hajasajili dalali, na uhakika wameleta wachezaji wenye ubora, wenye viwango vikubwa. Leo nataka kuona burudani kwenye pichi, nataka kuwaona kweli huyu ndo Maema alikuwa Mamelodi, huyu ndo Rushaini alikuwa Mamelodi ambaye amecheza kombe la mabara kule Marekani, ama huyu ndo mwalimu alienda Wydad amecheza kombe la mabara ambaye amecheza dakika nyingi kuliko Aziz Ki. Nataka niwaone hapo, sio kwa maneno, kwa vitendo. Na ndio maana unaona mashabiki wamekuja kwa wingi, wameambiwa leo kuna surprise. Au hujui kama kuna surprise?
Naisikia sikia kama nilivyosikia wewe.
Unasikia sikia. Basi utaiona.
Wewe huwezi kunimegea kidogo?
Mimi siwezi kukumegea. Mwenyewe nina jezi yangu hujaiona ile nyekundu ninayo, nitaivaa baada ya surprise. Ukikoje baada ya game, baada ya mambo yetu kuisha, utaiona jezi ya surprise. Sasa hizi bado sijaivaa.
Au ndio yule X Factor players?
Sijajua. Ila surprise ipo. Tulia, muda ukifika. Sio kama wale wenzetu surprise oh, Mixon wamebeba Nandy kwenye box, wamemshusha anatoka na mic yake anaimba. Sisi hatunaga uongo kama huo. Wakuongopeana bilioni 100 eti timu ina thamani ya bilioni 100.
Kwa sababu unaamini kwamba Yanga ina bilioni 100?
Wewe unaamini? Wewe unaamini?
Zimepigwa na wataalamu.
Sasa hivi umepanga, hata kibanda cha kulala una. Sawa, kiwanja cha mazoezi una. Lile jengo umekodishwa. Wewe uko na thamani ya bilioni 100 unaitoa wapi?
Kama kwa Yanga Africa wamekodisha.
Ni lao lile.
La nani?
Si jengo la Mzee Karume. Wamejenga lini pale?
Mzee Karume alitoa huku na huku.
Kutoa wapi? Mzee Karume alituongezea hela kununua kiwanja pale mtaa wa Uhuru na Msimbazi. Mzee Karume hajatupa jengo, wao wamepewa bure. Ndio maana kila siku anakunywa supu za kunguru. Hata unachangia damu unapewa na tiketi. Unapewa na jezi. Jezi 45,000 kwa kuchangia damu. Si aibu hiyo? Si dharau hizo? Hii ni hatari.
Kwa thamani uone thamani ya damu ni kubwa zaidi kuliko jezi.
Nani?
Kwani thamani ya damu ya binadamu?
Ngoja basi, sasa tunachangia damu. Tulitoa jezi. Tulitoa jezi, tulitoa tiketi tu. Wao wametoa na jezi maana yake kwa underground yao. Hao underground. Sisi ni timu kubwa brother.
Wao wengine wanasikika kwamba nyinyi furaha yenu ni siku ya Simba Day. Baada ya hapo huzuni unafuata na lawama kwa viongozi.
Wasubiri muda wote, wametaka kichwa. Kichwa atakipata, tutajua kati kichwa cha kunguru, cha samaki au cha samaki mchanga. Tutajua hapo hapo. Ndugu zetu kusini wanamjua samaki mchanga. Tutawapa hiyo siku. Tumeshajiandaa, tuna vifurushi vya kutosha. Tutawapa kichwa tarehe 16.
Shukrani sana, sikuchoshe, tutakutana baada ya mechi.
Tukutane baada ya game, utaiona kwa surprise yangu jezi namba 6.
Kwa habari za entertainment, sports, politics.
Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.